Mambo vipi, kama kawa, unaendeleaje? First of all, tuanze na hii hapa ambayo ni siku njema kwanza nyumbani kwetu Nyarugusu, na kama kawaida Alobo Vibes TV, mtangazaji wako ni Tommy, behind the camera cha Upole, na leo bana tunakuja kupiga story na watu ambao naamini sio mara ya kwanza kuwaona kwenye mitandao ya kijamii nyumbani kwetu Nyarugusu. Niko na Gatuso na mzee pale, heshima yako mzee.
Asante.
Sheikh, asalamu alaykum, unaendeleaje?
Wa alaikum salam.
Okay, nyumbani familia iko vipi?
Familia iko sawa kabisa, tunashukuru Mungu.
Okay, kwanza nisema alhamdulillah kukutana leo. Vipi mazingira hapa ulipofika leo unaonaje?
Mazingira hapa nilipofika ni mazuri mpaka sasa, kwa sababu gisi mambo yanazidi kuimarika na ndio gisi siku iko nazidi kwenda kuwa nzuri.
Okay, ukaribu wenu leo imekuwa ni mara ya kwanza tumekutana na tumeona mpo karibu sana. Nataka tujue kitu kimoja, vipi leo ilikuwaje mpaka kushare sehemu moja kama hivi?
Mimi ni mmeleecha.
Okay.
Mimi ni mmeleecha wa ndugu yangu hapa anaoa, na mimi njo mshindikizi wake.
Mshindikizi, okay. Sawa, na ilikuwaje mpaka kukutagi wewe kusema kuwa mshindikizi wake wakati watu wapo wengi sana ambao wangewachukua wengine tofauti?
Unajua kuwa wingi wa watu sio maelewano.
Okay.
Watu ni wengi ndio, lakini maelewano ni watu wadogo sana, kwa sababu tunaelewana, tunasikilizana kwenye njia yetu ya mitandao huko, pia maisha ya nyumbani tuko mzuri.
Yeah.
Akaenda kuona hapa ndugu ambao wanaweza kushiriki kwenye ndoa yangu kuwa meleecha ni mimi, ndo tukashirikiana, akaja kuniita hapa Baba Dingo, tushirikiane naye mimi pamoja, maana sisi wote hapa hivi unapotuona sisi wote ni wa Dingo.
Nyinyi wote
Mimi ni Dingo naye ni Dingo, lakini Dingo kabisa mwenyewe principal njo yeye hapa.
Hii ni kweli kabisa.
ndio yeye. Okay.
Tena jina kubwa hili.
Jina
Jina kubwa sana.
Jina kubwa, watu wanaidharau tu.
kubwa sana ndio.
Okay.
Wanalizarau walizarau, lakini ni kubwa.
Jina kubwa, jina kubwa sana.
Okay, basi sawa na bana, kitu kimoja tuzungumzie ndoa ya leo, kwa maana tuko kwenye tukio. Vipi caption yako wewe kwa ndoa ya leo iko vipi?
Mimi ni msindikizi wa mume harusi. Swahili bwana.
Okay, tuendelee tu caption yako nataka nijue caption yako kwenye ndoa ya nani mzee hapo Dingo.
Kile Mimi msindikizi.
Wewe ni msindikizi
Msindikizi wa bwana harusi hapa.
bwana harusi. Maneno machache kwa bwana harusi, lakini pia tukio nzima la leo.
Nitake kushukuru bwana harusi kwanza, tumpe maua yake na heshima zake zote. Bwana, wewe ni mtu mkubwa sana hapa nyumbani kwetu, kwa hiyo kuoa kwako ni lazima sote tuwepo kwenye tukio sehemu.
Kabisa kabisa. Ndio vizuri, ndio vizuri sana.
Ndio kwa mimi nimeshukuru sana kwa wewe kuniita huku.
Kukosa wewe ningekuwa kama nimefanya jambo lingine la bure kabisa. Ndio maana nitumie, kwa sababu mimi jina langu naitwa Baba wa Busara.
Ndio.
Baba busara.
Ndio.
Yeah, mimi naitwa Baba wa Busara. Mimi nashinda hata wengine wa baba wale ambao wako na vipara. Usifikirie mtu akiwa na kipara sana eti njoo kuwa na akili mkichwa.
Ndio.
Kuna wengine tu wana vipara lakini hamna akili kabisa. Ataweza kuwa ni diplome wale mtu ane para wa manyimangu bya bioma mwana ne para nyumangu ale ntwa omagwenge ndi ele para ichiko chuba
Ikwe kwe.
Okay.
ono ale mombaka wangele manga sana kwanza na njwele hata nongeli mwana nongesula heshima ya bobe abobe ana ne para, lakini wale bange bale ba michwe bu okubonyonyo sana ebo nyonyo kabisa mu michwa timona
Ndio. Ndio.
Okay, basi sawa mzee, nitakurudia.
tuma ngwa tenda vitu ya busara
Ndio.
Okay, nakushukuru pia. Na kitu kimoja natamani nijue kwanza kwa wewe, mara ya kwanza umesikia mzee kachukua waifu, ilikuwaje? Ulipigia simu labda kumjuza, kumsikiza taarifa zake kwa undani zaidi, au ilikuwa ni juu juu tu umeoa sawa tu tumalizie hivyo hivyo?
Alivyochukua mke hakutumia simu bali alitumia hekima zake, akafika mpaka nyumbani kwangu kuniambia, bwana,
Alikufuata.
Kabisa kabisa.
nimeoa. Unaona, na siku kabisa mke wangu nikija kumtangaza rasmi, wewe ndio utakuwa msindikizi wangu. Ina maana hiki kitu hatukuanza kukiandaa leo, mmekuja kutuona hivi tunafanya maandalizi hapa, tunavaa bla bla kwa sababu tunataka kufanya nini? Tunajiandaa twende kupokea roho ni mweupe.
Kwa sababu roho inakuwaka ya mweupe, hakuna roho ya giza.
Okay. Na wewe kama mzoefu wa ndoa unahisi labda ni sawa kwa alichokifanya kwa sasa hivi?
Ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa kabisa.
Kiko sawa basi, kuoa ni ubaya?
Okay, basi sawa, nitakurudia Sheiki, acha niende kwanza kwa mzee.
Ndio.
Mzee, habari za saizi?
Ndio.
Salama sana,
Kwanza tuanze na familia yako nyumbani, nje na ndoa, familia iko vipi?
familia iko sawa tu, nimeishukuru kwa sababu imenitengeneza kwa huku duniani.
Endelea vizuri.
Ndio.
Okay, first of all natamani nijue jina la mke wetu. Jina lake Mariette.
Mke wetu anaitwa Mariette, mtoto wa Bashilocha,
Ndio.
Okay.
Bashilocha Mitambo.
Nakubali. Makutano yalikuwaje mara ya kwanza mmekutana naye?
Tulikutana kabisa vizuri sana kwenye njia ya Biblia.
Kwenye njia.
Mimi siko kama watu wengine gisi wanavyokutana kwenye miti, kwenye mito.
Okay.
Mimi ni mtu wa busara. Si ndio maana mimi nilikwambia mimi ni mtu wa busara.
Ndiyo.
Ni lazima mimi nitumikishe vitu ya busara. Na miaka 40 na miaka 47. Mimi mke wangu ana miaka 20.
Okay, basi sawa. Na kipindi ambacho mmeishi labda kwa mahusiano ya kawaida kabla ya kuingia kwenye ndoa ilikuwaje? Ulifuata familia kuongea nayo au ilikuwa ni ile juujuu tu mpaka sasa hivi ndio umekuja kuamua kuambia familia kwamba namchukua?
Mimi nilimfuata polepole, sikumfuata vya juu juu wala vitu ya mizamizaa.
Familia ulifuata kuongea nayo, kukaa nayo chini, labda nataka nimchukue mwanangu,
Tulikaa chini na familia yao ya Bashilocha, nikaona nioe.
ukaona uoe?
Nioe na leo ndio tunatimisha leo hivi ndio tunakula ubwaga.
Okay.
Chakula inaandaliwa andaliwa kule kwa sababu yangu mimi. Huyu Swaga Boy,
Okay, swali langu liko hapo hapo. Nakubali tutaendelea nayo yote. Na muda wote ambao umeishi hivyo upo single, ilikuwaje hapo nyuma, shida ilikuwaje mpaka kukaa muda wote bila kuoa hadi kuja kuoa na miaka 48?
Shida ilikuwa mimi sikutaka kutumikiza hali ya kiuni kiuni, nilikuwa sina pesa.
Una pesa.
Sasa nimepata mtu ambaye aliyonisupport. Huyu kama mnamuita nani, rafiki yangu nani?
Swaga Boy
Swaga Boy.
Ndiyo.
Amenisupport milioni 20.
milioni 20.
Wewe unaona milioni 20 ni hela ndogo.
Hamna swala ndogo, nakubali.
Mimi ningesipata wapi? Ndio maana nilikuwa nikiboboa bobea kwenye miaka hii mpaka miaka 47.
Yaani kwa muda wote ulikuwa una support ya kusema labda atakusupport
Nilikuwa sina support kabisa, na mimi sina siwezaki mambo ya kuiba.
Mm.
kuiba.
Wa vijana wengine wanaenda kuiba, kuvunja maduka ya watu, kuiba makuku. Sasa wao wakiwa wale, mimi sipo vile na siwezi kuwa vile.
Okay, basi sawa. Na kitu kingine ni kwamba natamani nijue kwanza mtazamo wako kwa kazi ya Gatuso anayoifanya. Mtazamo wako uko vipi kwa kazi yake hii?
Gatuso anafanya kazi nzuri sana na nimesha bobea sana kwenye mtandao.
Okay.
Unajua kama wewe unaona macho ya akili, uko na macho ya aibu, hauwezi fanya vitu hapa duniani.
Ndio.
Unatakiwa uwe na macho ambayo inakomaa sana. Ukifanya fanya vitu ya mizamizaa, hivi vitu ya mizamizaa navyo vitakuendea mizaa.
Ndiyo.
Ukifanya vitu vya hali mzuri itakuendea vizuri kabisa.
Sawa, nje na Gatuso mtu gani mwingine ambaye unamkubali kwa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu kwa kazi ya comedy?
Ha?
Nje na Gatuso mtu gani mwingine ambaye unamkubali kwa kazi ya comedy?
Wapo wengi tu wa vijana. Sasa hawajipandishi kwenye mtandao, hawataki kuwapa watu mashauri.
Okay.
Wewe mtu mwenyewe hutaki kupanda mashauri, utapandaje? Tutakuelewaje? Lakini wapo wanani wa Polio, wengine wa P-boy, wamesha na Canada, wa Emoda. Tulikuwa watu wengi wa kuimba na wa kusema sema hivi tu, kuonyesha barabara ya kuwapa watu watoke kwenye mizamu mbaya. Kuna mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanikaa kwenye mizamu mbaya sana.
Okay, basi sawa, turudi moja kwa moja kwa alikusupport mpaka kufika hapa leo. Tuko kwenye tukio lako kubwa, umeandaa sherehe party kabisa na watu wamekaribia. Na ilikuwaje kukutana naye hadi kuja kukupa support?
Nani?
Yes, Swaga Boy mwenyewe alikusupport mpaka sasa hivi.
Swaga Boy ni ndugu yangu Mkongomani.
Ndio.
Unajua sisi wa vijana tunatambuana sana.
Ndiyo.
Mbwa zikiwa zilikaa kwenye upango, lakini sisi hatuko mbwa.
Ndio.
Mbwa zikiwa zilikaa kwenye upango wameshajuana, hawapigani pigani ovyo ovyo.
Yeah.
Sasa sisi watu wa binadamu tutakosa kuelewana. Wenyewe tu mbwa ambazo zinaishi kwenye upango mmoja wanajuana, wananusiana, huyu ni wa hapa nyumbani. Sasa sisi watu ambao tuko na akili. Mimi kitu tena niko nataka kusema, namshukuru sana huyu kijana. Na wewe utanisaidia nini huko unaniuliza maswali sana? Wewe unaandaa nini?
Mimi nitakusaidia vitu vingi, zawadi zipo za kutosha nitakupatia kwenye sherehe.
Sasa leo utaenda unanipa kwanza 5,000 niende kula mapipi mwangu.
Basi sawa, hamna shida, nakubali, nitakusaidia vitu vingi, zawadi zipo, tutaendelea pia.
Asante, asante, Mungu akubariki.
Ndiyo.
Sawa, natamani tuongelee mke wetu. Mke wetu Arieti ndio jina lake.
Marieti. Marieti sio Arieti.
Mariette.
Mariette.
Usiharibu jina la mke wa mwenzako bwana.
Mariette.
Wewe vipi?
Basi sawa, hamna shida.
Unaliunga liunga tu. Bado hujaonja. Twende twende bwana, acha kucheka.
Mariette, sawa, nakubali. Na vipi Mariette kaongeleaje sherehe? Kwa sababu naona mtoko wa leo ni Kiislamu zaidi, natamani tujue dini ni Kiislamu au ni Wakristo wameamua tu kuvaa hivi.
Waislamu na Wakristo tuko mtu mmoja. Mungu ni mmoja. Waislamu wanamfuata Mungu. Si ndio maana wanamuita Mola.
Ndiyo.
Sawa.
Na sisi Wakristo tunamfuata Mungu, tunamuita Abe Chapongo.
Tuko mtu mmoja, ni magombano tu ya kipumbavu tu. Watu wengi wanaona Waislamu, eti Waislamu wanakula nguruwe. Mimi tena nimeisha wewe kuliongelea hili. Muislamu mwenye kuwa na akili timamu, mwenye kubobea, hawezi kula nguruwe. Huyu bwana sijue, labda mimi siwezi mwingililia kwenye dini yake, atatuambia kama yeye anasali dini gani.
Basi nimuulize kwanza Sheikh bana, umevalia kanzu, lazima nikuite shehe kama sijui dini lako.
Siwezi mtajataja hivi tu wewe hivi nitauliza.
Ndiyo.
Dini yako ni ipi?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu. Ni sawa kula nguruwe?
Unaturekodi vizuri bwana.
Ndiyo.
Ni sawa kula nguruwe?
Kula nguruwe. Mimi Muislamu. Amna, ni haramu nguruwe.
Ni haramu.
Siwezi nikala nguruwe, mimi ni Muislamu.
Nguruwe ni nyama mbaya, nyama mchafu, nyama ambayo inakula mavi ya nyama wenzake.
Nyama mbaya, nyama ni mapepo. Huwa nakula.
Ya kwake haikuli, lakini anakula nani mavi ya wenzake. Wanaenda kupagua nani kule mavi ya nani ya ng'ombe, wanakula.
Ya ng'ombe na kuji nakula, huo wote ni haramu.
Tena nguruwe ni mchafu sana, ukimwosha leo tena anaenda kujigaragaza kwenye matope.
Lakini ni nguruwe.